Na kuangalia vifaa ambavyo tuliwauzia Chuo Kikuu cha Kilimo Morogoro hapa Sokoine, ambayo nayo ni matrekta yetu yale yanayojulikana kama matrekta ya Ursus. Tunafahamu serikali yetu iliweza kuleta nchini matrekta 822 kati ya yale 2400 yaliyotarajiwa kuletwa nchini, na kati ya 822 matrekta 10 ya walinunua chuo cha Sokoine Morogoro kwa ajili ya kufundishia na kilimo kwenye mashamba yao, lakini kuhudumia jamii nyingine. Tumefika SUA kwa lengo moja tu. Tuko kwenye kufanya ufuatiliaji na tathmini wa matrekta haya ambayo tumewapelekea wakulima wa taifa letu, na tulianzia hapa SUA kwa dhamira moja tu. Chuo chetu cha Sokoine Morogoro wao wanafundisha, lakini wanakwenda mpaka field kwenye kilimo. Kwa tulitaka kujiridhisha pia na watu wanaofundishwa kwa ajili ya kuendesha mitambo hii ambayo iko kule kwa wakulima wetu. Lakini pili, matrekta haya ambayo walichukua miaka 5 iliyopita yako kwenye hali gani? Tunashukuru tumeyaona yakiwa yamepaki, lakini tumeliona ili moja likiwa saiti kabisa likilima hapa. Sote kwa pamoja tumeona trekta liko kazini linafanya kazi yake nzuri. Watanzania mtakumbuka pia kumekuwa na mjadala ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia bunge la bajeti mwezi wa 4 mpaka wa 6, kulikuwa na mjadala wa matrekta haya na aina zake na uhakika kwa wakulima wetu ambao wameyanunua. Hasa sisi kama serikali na hasa tuliopewa dhamana ya kuyasimamia matrekta haya, tumesema tufike huku site tuone yale mazima ni mangapi na yale ambayo yana changamoto za kuharibika ni mangapi na kipi kifanyike ili kuhakikisha wakulima wetu wananufaika na mradi huu ambao uliletwa kwa dhamira njema kabisa ya kuinua kilimo chetu ndani ya taifa letu. Niwapongeze sana chuo chetu cha Sokoine Morogoro, chuo chetu cha kilimo, ambapo tumeona wameanza kuwafundisha pia wanaotakiwa kuyaendesha matrekta haya pamoja na mafundi wanaotakiwa kuyaangalia kwa pamoja. Yawezekana yakawa yanaonekana yana changamoto ni kwa kuwa pia aina ya watu wanaotumika kuyatengeneza matrekta hayo. Lakini sasa ukimpata fundi halisi ambao sisi NDC na serikali kwa ujumla tulianza kuwafundisha, na mmoja wa mafundi wale wapo hapa chuo chetu cha kilimo Sokoine Morogoro, anaendelea kuifanya kazi yake vizuri. Wito wangu kwa wakulima wetu, hasa wale ambao walinunua matrekta haya, ni kuangalia ni fundi aina gani anayetakiwa kuwa naye ili aweze kumtengenezea trekta lake. Tuliwafundisha, ni wachache, tunajua hawatoshi, lakini kama ilivyo vyuo vyetu hivi vya elimu, chuo cha kilimo Sokoine wameamua kuwazalisha zaidi ili wapatikane na watoe huduma kwa wakulima wetu. Nikianza kujibu swali lako, kwanza tutambue dhamira njema ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinakuwa ndio msingi wa uchumi wa taifa letu. Ameweka nguvu nyingi, ameongeza bajeti kubwa zaidi ya mara tatu ya bajeti ambayo tulikuwa nayo miaka miwili iliyopita kwenye sekta yetu ya kilimo. Inapoongezwa bajeti, tunahitaji miundombinu wezeshi ili bajeti hiyo iweze kutekelezeka na ufanisi wake uonekane kama ambavyo serikali yetu ilidhamiria na Mheshimiwa Rais amedhamiria kuona hayo yanafanikiwa. Moja ya muundombinu wezeshi, mimi ni huwa natumia hiyo lugha, moja ya muundombinu wezeshi ni wataalamu ambao wataweza pia kuiendesha mitambo inayotumika kwenye kilimo chetu. Chuo cha kilimo Sokoine Morogoro, wao wameamua kuanza kuwazalisha hao wataalamu. Nilianza kwa kuwapongeza, nirejee kuwapongeza sana sana chuo chetu cha kilimo Sokoine Morogoro. Na wito wangu sasa kwa vijana wetu, wale wote mnaokwenda kule kwenye BBT, mradi ule ambao ni mkubwa, pia na wao ni muhimu wakaja kuona, kwa sababu kutakuwa baada ya serikali kuwakabidhi yale mashamba, watahitajika pia kuwa na mitambo kama hii ili waweze kuiendesha. Sasa kabla hajaweza kuendesha mtambo ule, nitoe wito wangu waweze kuja hapa chuo cha kilimo ili waweze kupata mafunzo haya, waingie shambani wakiwa wanaelewa ni kipi wanachotakiwa kukifanya. Mtambo ukileta changamoto ajue leo ninapowasha hapa Mtambo wangu hauko sawasawa, ili aweze kufanya kazi yake vizuri na tuyaone matunda ya uwekezaji mkubwa unaofanyika ndani ya taifa letu. Iko hiyo kwenye kilimo, lakini hata kwenye mitambo mingi tulisikia pia serikali kwa bajeti ya mwaka huu wanaenda kuchimba visima vingi kwenye maeneo mengi ya mashamba yetu ndani ya taifa letu. Chuo cha Kilimo Morogoro pia kinatoa huduma hiyo, hata huko kwenye umwagiliaji pia waje wajifunze, hata visima vile vina jinsi yake ya kuangalia ili viweze kuleta athari chanya iliyokusudiwa. Wito wangu kwa vijana, hii ni fursa kwenu, ichukueni fursa hii, ishikeni kwa mikono miwili, pateni elimu sahihi, twendeni shambani na tuzalishe kwa ajili ya viwanda vyetu. Siku mbili zilizopita nilikuwa natembelea kiwanda kimoja cha kutengeneza mafuta ya kupikia. Tunavyo viwanda vya mafuta ya kupikia vikubwa, vidogo na vya saizi ya kati 771 ndani ya taifa letu. Viwanda hivyo vyote huwa vinafanya kazi kwa mwaka mzima kwa muda wa miezi mitatu tu. Kwa nini? Kwa sababu hawana malighafi za kutosha. Mbegu za kuchakata mafuta hatuna za kutosha. Serikali imewekeza shambani, viwanda wawekezaji wamekuja kuwekeza, ni fursa kwetu wa Tanzania. Twendeni tukalime, twendeni tujifunze usahihi wa mitambo tunayoitumia na tuweze kuhudumia taifa letu kwa pamoja, tujenge uchumi wa taifa letu.
Cha Sokoine cha Kilimo, kwanza niseme tunaendelea kutoa shukrani kubwa sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha chuo chetu kupata trekta 10 mpya za aina ya Ursus ambazo tulizipokea mwaka 2018. Na kutoka hizi trekta tumezipokea, tumekuwa tukizitumia kwa ajili ya mafunzo, lakini vile vile kwa ajili ya shughuli za kilimo ndani ya chuo, lakini na nje ya chuo, hasa kipindi cha kilimo ambapo wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo huwa wanatumia hizi trekta kwa kuchangia hasa gharama za mafuta tu. Kwa hiyo sio trekta kwamba ni mafunzo tu, lakini zimekuwa zikifanya kazi. Na niseme tulipozipokea tulianza kubaini baadhi ya changamoto ndogo ndogo kwenye hizi trekta, na kitu tulichofanya sisi kwanza kama chuo tunajivunia kwamba tuna wataalamu wabobezi kwenye maeneo ya agromechanics, lakini vile vile tuliongeza ujuzi wetu kwa kuajiri mafundi au technicians ambao wana uzoefu na mitambo ya kilimo, kwa sababu katika nchi yetu mara nyingi huwa tunafanya makosa kudhani kwamba kila fundi garage anaweza katengeneza kila aina ya gari ikiwemo mitambo hii ya kilimo. Lakini hatukuishia pale. Sisi baada ya kuwa tumefanya matengenezo, hizi trekta mpaka sasa ziko trekta 9 ambazo ziko kwenye hali nzuri kabisa na zinaendelea kufanya kazi. Tuna trekta moja ambayo tumeamua kuifanyia matengenezo makubwa na yenyewe kubadilisha baadhi ya vitu, na tushukuru kwamba spare part za haya matrekta kwa kweli zinapatikana mtu akizitafuta. Lakini vile vile hizi trekta tumegundua kwamba zina mwingiliano mkubwa sana na trekta za Massey Ferguson. Kwa hiyo pale unapokosa spare part ambayo ni mahususi ya Ursus, unaweza ukachukua spare part ya Massey Ferguson na bado zitaingiliana na hizi trekta na trekta ikaendelea kufanya kazi. Lakini moja ambalo tumefanya sisi kama Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, baada ya kubaini kwamba kwa kweli matumizi ya mitambo ya kilimo katika nchi yetu yako yanaongezeka, tunaona matrekta sasa hivi yananunuliwa na wakulima wengi, lakini tumeanza kuona combine harvester ambazo zinatumika kwenye uvunaji hasa wa zao la mpunga. Na swali letu likawa, hawa watu ambao wana operate au madereva wa hivi vyombo wanafundishwa wapi? Kwa gundua nchi yetu kwa kweli hatukuwa na shule mahususi ya kufundisha hawa operators wa hii mitambo. Kwa hiyo chuo chetu kimechukua hatua ya kuanzisha shule mahususi ya kufundisha operators wa mitambo ya kilimo. Kwa hiyo nichukue hii nafasi kutoa wito kwa Watanzania wenye matrekta, wenye combine harvesters au wenye nia ya kununua mitambo hiyo, wawalete watu ambao wanategemea watu operate ile mitambo. Sisi kwa kuzingatia uzoefu mkubwa ambao tumeupata sasa wa kuwa na haya matrekta, nipende kuwapa imani wale ambao walibahatika kama chuo chetu kilichobahatika kupata haya matrekta, ama kwa mkopo ama kwa kununua kwa fedha taslimu. Haya matrekta yana changamoto lakini ambazo zinaweza zikatatulika. Kwa hiyo la muhimu watafute mafundi ambao kwa kweli wanafahamu injini za trekta na shughuli za trekta. Na mwisho niendelee kushukuru serikali kwamba haya matrekta sisi yametusaidia kama chuo kwenye kuboresha mafunzo, lakini kwenye kupanua shughuli zetu za kilimo. Na nitoe wito kwa Watanzania wengine, hasa kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6 ambako serikali inatilia mkazo kwenye uboreshaji na ongezeko la tija katika shughuli za kilimo, kwamba kilimo cha mkono kwa kweli muda wake umeshapita.
Watu wajielekeze kwenye kupata zana za kisasa kwa ajili ya kilimo, na ndipo tutapata tija. Na kilimo kama wengi tunavyofahamu, kilimo ni mgodi ambao unaweza ukakupa utajiri, provided umeifanya hiyo kazi kwa kuzingatia utaalamu. Asante.
Mimi naitwa Dr. Nelson Makange, ni kaimu mkuu wa kitengo cha zana za kilimo katika Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro. Kwa hiyo katika kitengo chetu kuna hii kozi tumeanzisha ambayo inaitwa Agricultural Machinery Operator Course. Ni kozi ambayo inafundisha waendesha mitambo ya kilimo, yani matrekta pamoja na zana zake zote ambazo zinakuwa zinatumika kuanzia kutengeneza shamba, kuandaa shamba mpaka uvunaji. Kwa hiyo ile kozi ni inatolewa kwa muda wa miezi 2, yani wiki 8, alafu ada yake ni shilingi 210,000. Kwa hiyo katika muda huo mtu analipa, lakini hiyo ni hakuna malazi hapo, atajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo akimaliza pale inatakiwa apewe leseni ambayo inamwezesha yeye kuendesha mitambo hii ya kilimo, trekta pamoja na mitambo mingine ambayo inatumika kwenye kilimo. Lakini vile vile vigezo vya kuingia, inachotakiwa ni kwamba huyu mtu ajue kusoma na kuandika tu. Lakini pia kitu kingine cha muhimu, anatakiwa awe na leseni ile ya mafunzo ya awali, yani class D tunaweza tukasema, ambayo ina umri wa miaka 2. Maana hii ni kozi ambayo ni kama vile tunasema upgrade. Kwa hiyo lazima awe na ile aweze kuendesha gari, alafu akishajua akipata akiwa na ile leseni ya uendeshaji wa magari, ndio sasa akiwa na miaka 2 ameshaitumia, ndio aweze sasa kujifunza mitambo hii. Uendeshaji wa mitambo ya kilimo kwanza sio sawa na kwa sababu ni machines, ndio maana wanaitwa operators na sio drivers. Kwa hiyo ile operator maanake anafundishwa jinsi gani ambavyo kuendesha zile mashine na kufanya kurekebisha kama kuna makosa fulani fulani yametokea kwenye hizo mashine pamoja na trekta. Kwa hiyo marekebisho yale anakuwa amefundishwa na mambo mengine ambayo yanamsaidia yeye kuweza kuendeleza ile chombo chake, yani hizo mashine za kilimo. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na ile ya kusema dereva, kwa sababu dereva yule anaendesha barabarani, barabara kubwa, lakini mara nyingi hii hapa tunafundisha zaidi kazi shambani, kwa sababu shambani kuna mambo mengi, kuna visiki, kuna nini. Kwa hiyo lazima vitu vyote aweze kupambana navyo. Kwa hiyo kama akijifunza hii, maana yake ni kwamba ndio atatoka sasa na ule uwezo, kwa sababu ukisema ukijifunza gari alafu ukaja kuendesha hii itakusumbua, kwa sababu system zake zinakuwa tofauti kidogo, sababu hizi zinahitaji nguvu zaidi, sio katika kuendesha, kwa sababu sasa hivi vyombo vya kama trekta zimekuja kwa namna fulani ambapo mtu yoyote sio kwamba lazima atumie nguvu sana, inaitwa hydraulic. Kwa hiyo zinakuwa ni laini tu mtu, lakini ujuzi ule ndio unatolewa sasa pale. Ni mambo mengi, lakini